Inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, hakika kila mtume alipewa dua kwa ajili ya watu wake na kafanya hivyo. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa ajili ya watu wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya Mtume Muhammad furaha imedumu juu yetu au imetudumia furaha, na pale atakapotajwa mtume huyu nyoyo zetu zinaburudika, zina nafasika. Hivyo kila mmoja wetu, kwa sababu ni mwezi wake, aelekeze fikra zake kwa Mtume Muhammad, kama alivyokuwa akisema zamani yule mshairi wake Hasanu Thabit, wa ajmalu minka lam tara qattu aynin wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Mzuri kama wewe sijawahi ona na macho yangu hayajawahi ona, na mbora kama wewe wanawake hawajazaa. Umeumbwa umeepushwa na kila ila na kila aibu, utadhani umeumbwa vile ulivyotaka mwenyewe. Maneno ya Hasanu Thabit, mshairi wa Waislamu wote dunia nzima. Akamwongeza tena, qiyamin liazizi alayya fardhun wa talku alfardhu ma huwa mustaqim ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun yara ya hadha aljamala wala yaqum. Kwa mnasaba maneno haya, vile alivyokuwa mtume na daraja kubwa kwa Allah ala al-itlaq wal akhlaq, utadhani alimwambia Allah, na kuomba unipe sura hii, macho haya, kifua hiki, na tabaan mpaka viungo vyake vyote vimesimuliwa ndani ya Qur'an takriban. Lakini pia babangu awe fulani na jina fulani na mama. Hizi ndio sifa za Mtume Muhammad. Kaannaka qad khuliqta kama tasha, utafikiri aliumbwa kati ya oda ni umbwe hivi, na hata majina yake. Khairul abidi ma hummid wa ma ubid wa ma mujid wa khairul asma'i Abdullahi wa Abdurrahman. Majina masnuna wa mashrua ya watu kuitana, basi kuna fadhila mtu kuitwa Abdullah, kuna fadhila mtu kuitwa Abdurrahman. Babako wewe mtume anaitwa Abdullah, na historia inaonyesha kipindi anazaliwa Abdullah, na hata wengi Maka pale waitwa Abdu, lakini utakuta Abdul Kaaba, Abdul Uzza, lakini yeye akaitwa Abdullah. Mamake Amina, amani, tulivu, na hata mpokezi wake Shufaa, uombezi, na hata alomnyonyesha maziwa yake Thuwaiba mina thawab, au Halimatu Saadia, ile hilmu na saada, upole na furaha vinatokamana na mtu kama huyu. Basi yeye mwenyewe anaitwa nani? Wallahi anaitwa Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Ahmad Shauki alisema kullu ma tala'at ash-shams marra ismu Muhammadin malayina marratan ala malayin shifa. Allah, kila kukicha asubuhi, wallahi jina la Mtume Muhammad linapita mara milioni ya mara katika ndimi za Waislamu.
Katika ndimi za watu. Hivi sasa Sheikh Hassan Shah hapa ameisoma adhana, ndani yake kataja jina la Mtume Muhammad. Na adhana zote, kam adadul adhan walimadha shuria al-adhan, kwa nini adhana imekuwa sheria na idadi zake ni ngapi? Basi katika idadi za adhana na iqama ndani yake hazijuzu mpaka ndani yake atajwe Mtume Muhammad. Utasikia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yani kwa njia hilo linapenya jina la Mtume Muhammad. Na si hilo tu, hata sala ya Ijumaa ya leo haitokuwa marfu'un ila samaa mpaka ndani yake asaliwe Mtume Muhammad. Na hata dua tutakazoziomba leo hazirufaishwi mpaka ndani yake atajwe Mtume Muhammad. Ndio Jibril siku moja anamwambia, ataarif maana hadhihi al-aya wa rafa'na laka dhikrak, unaijua tafasiri ya aya hii? Akaambia bala, hebu nieleze. Akaambia idha dhukirta au idha dhukirtu dhukirta ma'i, maana yake ninapotajwa mimi Mwenyezi Mungu lazima nitajwe na we Mtume Muhammad, wa rafa'na laka dhikrak. Au kwa maana nyingine, ukimtaja Mtume tayari Mwenyezi Mungu naye karidhika kishatajwa. Na ndio maana zile sifa kubwa kubwa zile za Mtume za Mwenyezi Mungu mara nyingine anampachika nazo Mtume Muhammad. Innal ladhina yubayi'unaka innama adatu hasri, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, watakaokuja kukupa mkono we Muhammad watambue wamepeana mkono automatically na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iko haja Waislamu tukasomeshana historia yake Mtume, tupate kumpenda, tupate kumwenzi. Na leo nitasoma historia yake Sayyidina Zainul Abidin, ambaye ni kitukuu cha Mtume, ni mtoto wa Sayyidina Hassan, Hassan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhuma. Alikuwa anasema kunna nuallamuna almaghaz kama nuallamu suratun min alqur'ani alkarim. Hata sisi tulikuwa tukisomeshwa vile vita alivyopigana Mtume sallallahu alayhi wasallam hatua kwa hatua, kama vile tunavyosomeshwa sura ndani ya Qur'an. Na ukisema ghazwa ni vita alipigana, vilikuwa 27. Kuna zile kubwa kubwa, kuna Badri, kuna Uhudi, kuna Hunain, kuna Handaq, kuna Bani Mustaliq, kuna Bani Quraidha. Basi vile Mtume ni vita alikuwemo ndani yake, alipigana, ni katika sifa zake. Na hata Waislamu tunavyomtambua Mtume, rehma na amani ziwe juu lake, ukiambia Mtume alishika panga, alishika mkuki akapigana, hata fikra zinasafiri mbali sana. Alipiganaje Mtume huyu? Alikuwa mpole, mcheshi, mwenye huruma, harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim. Alipigana kweli. Umayya bin Khalaf aliuawa kwa mkono wa Mtume Muhammad. Sehemu ya ukali alikuwa hataki maskhara, na sehemu ya kushuka hata umpandishe hana tempo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndo alivyo. Na alipigana hakuwa hoi hoi, alikuwa shadid. Nabiyan atahu Allahu shaja'ata Musa wa shafaqata Harun wa azmata Sulaimana wa iqdama Daud wa bawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayub. Faqa an-nabiyyin fi khulqin wa fi karamin. Kila mtume alichokuwa nacho yeye kawa overtake. Ushujaa wa Nabii Allah Musa na nguvu kapewa, ukamondoo wa Nabii Allah Daudi kapewa, na hakuna sahaba alikuwa eti na nguvu mbele ya Mtume Muhammad. Sayyidina Ali mwenyewe anasema fa idha laqiya qaumu qauma washtadda alba'su Iltaqaina birasulillah. Mambo yakiwa mabaya vitani, wote tunajificha nyuma ya mgongo wake. Wallahi ma raaina ashja'u nnasu minhu, maisha yetu hatujawahi kumwona shujaa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo vita ilivyopigana ghazwa 27, ama saria alituma jeshi vilikuwa 47. Kwa hiyo asema tulikuwa tukisomeshwa na tukielezwa huu ndo utukufu wa baba zenu na ndo utukufu wa ajdadikum, na babu zenu. Ingekuwa si vita hivi tusingepata sharafa, tusingedhukuriwa sisi. Na ni kweli wamepata sharafa kwa maghazi haya. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin minal malaikati musawwimin minal malaikati munzalin. Yani katika vita walishuka malaika, yalikuwa mambo makubwa ndani yake, mpaka leo tukawapata ahlu Badrish. Wana heshima, vimewapa utukufu. Ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu wa idha qila inshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Hata aya hii ni kuwaheshimisha watu wa Badri. Watu wa Badri fadhila zao ni kubwa, kwa sababu walikuwa jamban ala jambi, wakipigana pamoja na msaada wa malaika. Kwa hiyo aya hii ilishuka ili wapishwe wakae, na wengine wakasema hao wana nini mpaka sisi tuambiwe nyanyukeni hao wakae Mtume, watu wa Badri. Kwa hiyo alimradi historia kwa dakika 5 tu, historia ya Mtume, rehma na amani juu lake. Alizaliwa Rabiul Awwal mfungo 6 mwezi 12, sawa bin sawia na siku ya Jumatatu. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallahi ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati wa qudusi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insi. Wa qala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami' al-Qur'an istahiyata minhum al-malaikati ar-rahmati muhyi al-layali bitilawati al-kitab amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, wa ala asadillahi ghalib imam al-masharik wal magharib amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala waladihi sayyidaini Abi Muhammad الحسن وأبي عبد الله الحسين وعلى أمهما الزهراء البتول وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين.